Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii ambaye imepoteza mzee. Mahali mzee ameenda, amefanya kazi yake duniani, apumzike kwa amani, na wale watoto na mama ambaye ameacha nyuma, Mungu asimame na wao, awafute machozi, awabombeleze. Na nyinyi wote ambayo mko hapa, mimi niwaombee vile Biblia inasema kwamba siku yenye parapanda italia, wale waliolala kwa Bwana watafufuka, which means kuna wale wengine ambao watakuwa hai. Mimi nawaombea nyinyi mko hai wakati hiyo parapanda ikilia. Tuombee tu huyu Father, Mungu apatie ufunuo, ndio tukae kama tumejua kwamba ile parapanda ikilia watu watakutana hapa Tongaren ama Kimilili Mtala Stadium, ndio usifanye hivyo uchelewe ukose kwenda mbinguni. Jambo yangu ya pili, nimesikiza hotuba ya Profesa, the immediate Vice Chancellor of Kaimosi University. Profesa, umeongea vizuri sana. Ile tu kidogo ambayo uliharibu kidogo, unajua sisi tunapenda kama ni kitu ya kutisha, ya matusi, tunatafuta sehemu moja ya mama ndio tunasema hapo tu kwa matiti kidogo, ndio mimi niliona hiyo sio sawa, sababu wale ambao wanakosa kuheshimu wamama ni wale ambao wanatafuta sehemu moja ya mama alafu wanaitumia kwa njia ile ingine kama hiyo. Na niseme pia ya pili, I want to agree with Professor Nandi kwamba Tongareni hii iko na maprofesa wengi zaidi kuliko eneo bunge yote hapa Bungoma. Ma vice chancellor, ma DVCs wako wengi hapa. Na mimi naambia Profesa Nandi, waambie wale maprofesa wenzako kwamba ukiona Mungu amekusukuma ama kuweka kwa nafasi, anataka utumie hiyo nafasi kuwasaidia wale watu wengine ambao wako chini. Mimi nimekuwa nikisema everywhere and I want to repeat here. Mimi nimekuwa nikiambia Profesa Ipara wa Kibabii University kwamba the day he will retire as professor of Kibabii University, we will not remember him for having served as Vice Chancellor of Kibabii University, because there are very many Kenyans who are qualified to be Vice Chancellor, but we will remember him on how he used his position to give the young people or scholarship so that they can get degrees from poor background. That is what will make us remember him. Kwa hivyo ukikuwa professor, ukiwa Vice Chancellor, when you retire, look back over your shoulder. Kama hakuna mtoto yote ya maskini ambayo ulichukua akasoma bure kwa university yako, you must know that we will not remember you because the position you hold. You cannot remember you for that position alone. Ukisoma Biblia kuanzia chapter 1 mpaka ya mwisho, Biblia inaongea kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye alikuwa na miaka kidogo sana. Kuna watu waliishi miaka 900. We remember Jesus because of the service that Jesus gave to mankind. That is why we remember Jesus. We praise him, we talk about him every time. Jambo yangu ya tatu, sitaki kuongea maneno mingi sana. Nenya kubareba liswali. Ewe aba pastor owe kanisa, ekasi yo khutimania kamapepo. Mala kamapepo kakhukhaya ata omwene kakhwingilamo, omulosi wowo kamwingilamo. Mala bakhurusha mukanisa eyo ng'omwilwachi. Ochesa bari wayi ukholile onenya mumbe bishop kanyalikhana kweli? Nenya bandu ba Tongareni, nenya khumukumbusya ndi khukhwanjila kumwaka kwa 2017 mpaka 2022, Tongareni ineno, chibarabara cha Tongareni chaba chitesa balamu nende bafwile bosi. Ewe nofwile noli mwisanduku ucha khwola engo khubele barabara embi, wetundatundile mwisanduku wola mwikulu chimbafu chikhuchuna basio bali aje neye bakhumina chimbafu chana chikhuchuna.
Na leo nimefurahi kwa sababu nimesikia Profesa Kibanani leo hajaongea kuhusu mimi. Profesa, ukiendelea namna hiyo hata Mungu atakubariki, utanona kidogo. Kwa sababu huyu profesa nimemsikia everywhere, akiwa Bumula, akiwa wapi, anasema mimi kama Didmus Barasa siwezi tosha kuwa gavana ya Bungoma, ati yeye na yule rafiki yake ya zamani, ati hao ndio wako na akili ya kupeleka ati hii kaunti mbele. Na profesa huyo nikamkumbusha wakati yeye alikuwa deputy governor, ilikuwa nikienda kumuona na gari yangu, nilikuwa naacha Mkuyuni navaa gumboots, kwa barabara ilikuwa mbovu kwake, ilikuwa haiendi. So hii Kenya sisi wananchi hawa wote Watongareni hawa wakiwemo, hakuna yule ambaye huwa anaamuka asubuhi akienda kupiga kura bila kutumia akili yao. Huwa wanaona matatizo yao na wachague kiongozi ambao wanaona atawashika mkono. Na ati mimi natukana gavana Natembeya. Mimi sijatukana gavana Natembeya. What I said, nilisema I take note of what Governor Natembeya said when he was in Bungoma. Akasema Trans Nzoia na Bungoma tuna nyumba za nyasi na kuna nyumba za matope, umaskini iko hali ya juu sana. So what I said, nilisema Governor Natembeya is the head of the county government of Trans Nzoia. Kama kuna watu Trans Nzoia wako na nyumba ya nyasi, awajengee nyumba ya mabati, aangushe ile ya nyasi. Kama kuna nyumba za matope, aangushe zile nyumba za matope, ajenge za matofali ama ajenge za mawe. That is what I said. Na nikasema mimi nikikuwa kama mnanipea nafasi ya kuwa governor ya Bungoma, I will not talk about what Ken Lusaka and Wycliffe Wangamati failed to do. I will do what I think is good for the people of Bungoma. Ndio hii Bungoma ibadilike iende mbele. Saa hii bandu ba Tongaren, ukikaa vizuri na huyu Dr. Eseli, because he's a medical doctor, he will tell you. Hapa Bungoma hospitali zetu zile ambazo zinaitwa dispensary, hata kama wewe ni mgonjwa uko hali mahututi, lakini wakikufikisha kwa ile hospitali, ukiona vile inakaa, unaambia urudishe tu nyumbani, ukonyekee nyumbani, because hiyo ukifika hapo unaona ni kama kifo inakaribia kwenda. Mimi nimewaambia nitatengeneza dispensary hapa, utakuwa ukikaa nyumbani ukisikia tu mahali inakuuma kidogo, mwenyewe unajiadmit because the dispensary will be good. Ukifika pale unaona tu uponyaji iko karibu ya kupeleka pale na kwenda mbele kabisa. Jambo yangu ya mwisho yati ya Tongaren, niko hapa na rafiki yangu ambaye alikuwa gavana wa zamani, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. I want to agree with all those other speakers kwamba Mheshimiwa Wangamati kwa mambo ya scholarship, kama mimi ningekuwa mwalimu ya kusahihisha ile vitu yako ya scholarship na bursary, ningekupatia 60% na niandike hapo good. Lakini ujue Bungoma hii iko na sekta 10. Kwa hiyo sekta ingine 9 nikisahihisha hiyo, kuna ingine ulipata D minus, ingine ukapata E. Sasa hiyo mwalimu unaandika hapa, "See me on Monday with both your parents." Hiyo ndio maana ya kusahihisha ile mtihani. Siko namna hiyo? Ukipima watu ya Tongaren, mimi na huyu gavana Wangamati, mimi natosha ama sitoshi? Mtaniunga mkono? Nimesikia yeye akisema ati maneno ya 2027 hatuwezi tukaongelea kwa sababu haujui kama utafika huko, sababu uhai ni Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ile ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anakupatia. Kama wewe unafikiria utafika 2027, shauri yako wewe, kama ni kuenda uende, mimi nitakuwa. Ndio tushirikiane, tutengeneze watu ya kusonga mbele. Bandu ba Tongaren, sali khupa sifuba ta. Esese babunge bano bakholela sisa banjakua sendise vice chair we kamati ya chibarabara.
Nomukhoya mumanya muli noli nende nafasi yosi yosi olinga likhesi namwe khafwili khumukoye, olia khulondekhana nende buleyi bwe kumukoye. Nono ese khulondekhana nende buleyi bwe kumukoye kwange, tukifanya budget ambayo iliisha hiyo ya mwaka hiyo, kuna pesa ya public participation ambayo huwa tunachagua barabara ndogo ndogo kulingana na urefu ya kamba yangu. So kulingana na urefu ya kamba yangu, hapa Tongareni kwenu hapa niliweka barabara nane ambayo wiki ijayo wata advertise milioni 10 10 kila barabara. Mheshimiwa Chikati atasimamia. Hiyo ndio urefu ya kamba yangu. Wakati kamba itakuwa mrefu, kama kamba itakuwa mrefu, kama ni kuweka lami ya Misikhu Brigadier nitaweka, lakini saa hii bado kamba iko fupi. Na hii barabara msisahau, hii barabara ilianza 2013 ikashinda gavana ule wa kwanza Ken Lusaka kumaliza. 2013 mpaka 2017 mpaka 2022 ikashinda huyu gavana Wangamati na Profesa Ngome kuitengeneza. Kama itawashinda kutengeneza, mimi Didmus Wekesa Barasa, Mungu atanijalia anipatie hekima, anipatie hekima ndio najaribu kutengeneza hiyo barabara ndiye imalizike, ikuwe ya kupitishwa ya kwenda mbele. Na kwa sababu mimi ni mtu ya Mwenyezi Mungu, unajua kiroho, hata kama mtu utaenda kumshinda unamwonea huruma, kwa sababu huyu Wangamati 2027 ikifika nitamwangusha chini asubuhi na mapema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na za wananchi. Nitaita mjumbe amuite, sababu siwezi ita mtu ule mimi nitaangusha. Mungu awabariki sana. Mimi niko hapa napatia mama huyu shilingi 10,000, alafu chifu nikupatie pia wewe shilingi 10,000, na nikuombe, sababu mama yako ako hai na baba yako ndiye ameenda, ulinde huyu mama yako na wananchi hawa ambao wamekuja kwa matanga ya baba yako. DO na DC wakikwambia uende ukamate watu ya busaa na chang'aa, uwakamate, lakini uwapeleke kwa kanisa ya Katoliki waombee, waache kukunywa pombe, usiwapeleke kwenda kuwafunga.
Mheshimiwa Didmus, kuna kwaya yangu hapo tafadhali. Kwaya yangu yao. Yes, thank you so much. Kwaya namuteteni, yes, thank you, thank you. Asante, asante. Asante, thank you so much. Orusiakho ekofia kwanza. Yes. Enya khunyola lisakramento manye. Sawa sawa. Thank you, thank you. Khembukule nafasi ino kwa heshima kuu, kwa heshima kubwa kabisa, nimlete our former governor, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Welcome.
Asante sana Mheshimiwa Chikati, familia ya mzee Cleophas, mandugu zangu wote wenye wako hapa wakiongozwa na Senior Chief Martin, madada zangu Maya Albina, Bakipe muli muli ano bosi, Mheshimiwa Chikati, Mheshimiwa Didmus, rafiki yangu Profesa Ngome, Mheshimiwa Eseli, nende ba MCAs bali ano bosi, rafiki yangu Kutitila, nende bamenya ba Tongareni nende milima. Bwana Yesu asifiwe. Mwalo malasi. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time.
Ese nechile anano khulila omusakhulu Cleophas. Nama khuba nekhala asi ano nende Mheshimiwa Eseli, naloma ali, "Khandi Cleophas wandayo?" Nandi, "Yes. Cleophas bano bamile ewefwe eyeyo, niyo bechene." Nono nechile anano khupila efamily pole. Efamily ya Papa Cleophas, nandi pole khutibya omusakhulu. Efwe khwamile, nichile anano nende my brother Benson, khwamile Khachonge, khwaicha anano Martin khuli khupila epole. Bakipemule muli ano bosi, kala khutibya Cleophas. Mukhamanyile ta mukholo yefwe, Bakipemule omusakhulu yuno was remaining some of the few elderly leaders nibo babele khuli ninabo mukholo mwefwe. Nono khuli anano khusherekea maisha ka omusakhulu because khutibya omusakhulu. Kala Martin nende bawandase bosi khutibya omusakhulu. Kala Bakipemule muli ano bosi khutibya omusakhulu. Ese nichile anano mapema sana. Mala nichile anano nge family. Nichile anano ata senenyile khulomalomakho further mambo ya siasa, kwa sababu wakati itafika, itapigwa. Ba Tongaren nende Bungoma yosi khumbelesia nafasi mumiaka nikio naba ninakio ekiekio, naba gavana wekhabili we lijimbo lia Bungoma. Musima nakhanywa namela mase ndibibila ta. Nandi mwambesha nafasi iye, necha naruka sibala sino nge gavana wekhabili wa Bungoma. 2022 yacha nga yacha, mwapa chikura, mala chase sechola ta, mwawelesha Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka babe gavana wefwe wekhataru we lijimbo lia Bungoma. Mala bandu ba Tongaren ese nafukilila, nacha Kibabii, na hand over power tarehe 22, tarehe 25 kumwesi kwa August 2022. Na hand over power, nabola Mheshimiwa Lusaka nandi endeza hii jimbo kama gavana wa tatu wa jimbo la Bungoma. Bandu befwe, sayi nama khubola nano bandu baloma bali, oh, bali Wangamati kakholakho scholarship yonyene. Mala senenyile khuliloma sana ta. Lakini hata maternity wing ye Naitiri, ye nama khubola nano mheshimiwa naloma ali bacha khufungula. There is already a maternity wing ye nombakha e Naitiri, ye bakharamo hata bitanda tawe. Hiyo kazi ni ya Wycliffe Wafula Wangamati. Hello? Omanye Mheshimiwa Didmus nalomaloma, omundu ali Dan Wanyama kabola sindu silala. Ali Didmus yekanja khuloloma. Sindu silala siongene siakhubola sie bungana, lisina liewe, bibindu bindi bilo bubwe. Alo? Yani nalomaloma. Sayi sanyala mwana mwawulira ba Tongaren ta. Khuchi constituency 294. E constituency ni bakondola Nairobi, eli ye Kimilili yongene. If today you cannot manage CDF ye Kimilili, bamanejela Nairobi. Mama yi, akhaba lisina, ata somanage constituency zili ta. Onyala wamanage county?
Bakali muloma muli liendelee, si ndivyo? Bandu befwe nende gavana narera chimunicipality Bungoma ino. Narera municipality ye Bungoma, narera municipality Kimilili, juzi narera nabo bosabe, narera municipality ye Webuye, narera municipality ye Chwele. Ata Ekimilili mwene, esoko niyo nombakha embofu Bungoma ino, nombakha Ekimilili.
Yes.
Sasa ukisema nadanganya, si uende ulize huko Kimilili iko soko ama haiko soko? Soko iko Kimilili ama haiko? Bwana Yesu asifiwe. Nono mundu akhaloma anano, ali Wangamati
scholarship.
Scholarship, Father, you said something that is important. Tunaweza tengeneza hizi vitu zingine. Na tulitengeneza. Hii Bungoma tulifanya kazi. Barabara tulifungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Father, ulisema kitu moja muhimu hapa. Mbo khwencourage abana bakole nini? Bache school. Mambo ya masomo we must put mbele. Above everything else. Masomo lazima tuweke mbele. Ese nenura mu ofisi mwakhaloma, I must repeat here. Nenura mu ofisi, mayi ndalekha chimilioni 400 che scholarship. Hello? I left 400 million Kenya shillings on the scholarship. Nalekha abana 12,000 khu scholarship. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, unajua kijana, Professor Nandi said something that is very important here. Sisi tumekaa hapa, tumesikiza kila mtu. Let's be peaceful, listen to everyone. Ukianza kusema umechoka, unatoka unaenda. Hakuna haja ya kunipigia mimi kelele. Mimi siwezi kupigia kelele. Wacha kama umechoka kunisikiza, you just wake up pole pole unaenda. Tuna wengi hapa bado wanataka kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Mayi nemalila, nenya khwima ano ne khubolela bamenyi ba Bungoma. On the premise of education in Bungoma, Professor Gome amesema hapa, watoto wako na talanta tofauti. Omwana mayi nanyole ka marks kakhamuyila mu college ta. Furahi, tafutia huyo mtu TTI, principal yuko hapa, peleka huyo mtoto shule. Khukhila khukhola kamakhuwa niko khwabone juzi aka. Esese nenyala khukhwikhala nano nende principal and Mheshimiwa Chikacha, I want thank you. Hii TTI, principal hapa anasema kuwa it has the capacity to move from 1,300 to 5,000 students.